Mbele tena pashakuwa kubaya kifurushi hicho Na kazi maalum baadaye hapo nataka kuigandisha dunia kwa dakika 3.
Shariri.
Aga bra Mandala vipi?
Leo kuna mechi.
Shwari?
Ah, shwari kama kawaida.
Kama Mambo anasemaje mtaalamu?
Mambo yanaenda, mambo yanasonga. Tunaenda na sekeseke la Simba yetu.
Siku hizi naona unakula vitu vya Chicago nini, Simba jezi hauvai kabisa sasa hivi.
Ah, Simba watavaa jezi, kuna hamu ya kuvaa
Unaanza au ndo unaanza kuchukua practical ya msimu mpya?
No. Hakuna hamu sasa ya kuvaa jezi ndugu yangu. Mambo ndo kama unavyoona amekuwa ya moto. Huyu kainuka kaongea lile, huyu kaja kainuka lile, mara ameinuka tena makanzu yao, maskini ya Mungu, hamna chochote kinachoendelea sasa hivi. Shabalala ndo huyo. Safari.
Shabalala?
Safari baba.
Zimbwe Junior.
Ujue sikiliza Isaya. Umemwona msimu uliopita Chama alivyoondoka. Kwa sababu mchezaji akipoa kwetu tunamsifia muda wote. Lakini akiondoka tunaacha ukweli, tunaongea mambo mengi. Tulisema kweli Chama mwache aende mzee, lakini kipindi ligi inaendelea tunaona kweli pengo la Chama unaliona. Tukikaa hapa nyuma ya kamera kuna namna tuna discuss, tunaongea ukweli kwamba hatujapata namba 10 kama Chama. Huo ndio ukweli msimu uliopita. Kwa hiyo hata sasa hivi Shabalala akiondoka, maana tetesi zishaendelea na asilimia kubwa Shabalala baki Simba anaondoka.
Anaenda wapi?
Na kibaya zaidi kinachotuuma tetesi tunazozipata anaenda Yanga kwa mtani wetu. Kwa nini Yanga tubomolee si timu yetu? Hivi nyinyi kuna kitu nyinyi hivi nyinyi kuna
Anaibomoa vipi? Kwa sababu Shabalala ni kapteni na amecheza pale misimu mingi. Maana yake si mnamtia baku anabaki?
Sikiliza.
Na yeye management yake imesema, imeeleza wazi kwamba kipaumbele chao wameipa Simba.
Sikiliza. Shabalala inawezekana kweli akabaki Simba, ila kuna asilimia kubwa kuanzia asilimia 80 kuondoka Simba. Tena kinachotuuma vibaya inasemekana naenda Yanga. Tushaanza propaganda zetu kwamba mzee
akienda kama mfano anaenda Yanga, mmemwachia Valentino Nouma.
Yani
kule mtatafuta mabeki wawili wapya.
Mara shida sio Shabalala kuondoka. Shida kwa nini waondoke mabeki wawili kwa wakati huo mmoja? Unajua angeondoka Shabalala afu Noma angebaki, Simba angebalance, kwa sababu tunaona hata kama kipindi hiki msimu ulioisha huu, kama Shabalala achezi Noma akicheza, unaona japo hakupi kiwango cha Shabalala, lakini kuna kitu anakupa. Kinachotuumiza sisi watu wa mpira, Noma anaondoka tayari kashatambulishwa kaondoka, Shabalala aje aondoke. Kwa hiyo tafute tena namba 3 mwingine kuja kuplace mpaka aje aingie kwenye mfumo, sio leo. Lakini Shabalala angeondoka, Noma angebaki. Sawa, pambaneni na hawa watu wawili basi, kati ya Noma na Shabalala mmoja abaki mmoja aende. Kama anaondoka Shabalala, Noma abaki. Kama Noma anaondoka, Shabalala abaki. Leo hii Simba waondoke wale namba 3 wote waondoke kwa mara moja, tutampata gani namba 3? Sawa, anaweza kaja namba 3 mwenye quality. Je, kwenye mfumo anaweza kaingia kwa wakati? Je, kwenye mfumo anaweza akaingia kwa wakati? Noma alikopo tayari ashaingia kwenye mfumo.
Hata akiingia kwa wakati maana yake kuna kuumia.
Ndio maana nasemaje? Noma alikopo tayari ashaingia kwenye mfumo wa Simba. Ilikuwa hata Shabalala asipocheza, Noma unamuona ana perform uwanjani. Unamuona Noma anacheza mpira mzuri. Leo hii Noma kashaambiwa bye bye, thank you. Shabalala ndio huyo hapo. Alafu hawa Yanga wanania gani na sisi? Yanga unajua ukichunguza kwa umakini, wanaitengeneza timu yao, alafu wanaibomoa na Simba. Nakwambia Zimbwe, Yanga wanaitengeneza timu yao.
Sio Zimbwe, mimi saa Dede.
Nishapagawa mambo Mambo tayari shakuwa mambo nishapagawa.
Yuko timu ya taifa.
Yaani Yanga wanaibomoa timu yao, wanaibomoa timu yetu. Alafu wanaitengeneza timu yao. Angalia yule mchezaji Conte, si Conte. Conte.
Balla Conte.
Kiukweli kwa tunamtaka. Leo hii Yanga washamchukua, zinakuja propaganda, oh, zinatengenezwa scenario, sijui kuna wachezaji kwa tunawataka kwa tuwataki. Jamani, tukubali Conte mbaya. Oya, Conte mbaya, kiungo mbaya yule.
Mzuri.
Yule mbaya.
Hatari.
Akija Simba achezi. Simba ukiangalia asilimia kubwa shida ya Simba ilikuwa namba 9 mbele. Kama unajua kuanalyze Simba msimu ulioisha tuliomaliza. Simba kama unajua kuanalyze football. Mimi siku zote nasemaga football is mathematical. Kama unaamua kutumia mathematical table football, Simba ubovu wake msimu mpaka tunamaliza, shida ya Simba namba 9. Kama kwa tuliamua kuitengeneza Simba tuanze kutengeneza mbele. Na kama tumeamua kuibomoa Simba tubomoe mbele, lakini cha ajabu kunabomoka kiungo. Ngoma anaondoka. Na ndio ilikuwa kiungo bora msimu huu ndani ya Simba. Sio Simba hata kwenye ligi kuu ukiangalia. Ngoma ndio ilikuwa kiungo bora, Ngoma na Kagoma katikati. Ilikuwa ina impact kubwa sana. Anaondoka Ngoma. Haya, huku Noma anaondoka, Shabalala anaondoka. Kwa hiyo tunabomoa tena sehemu ya ulinzi, tunabomoa sehemu ya kiungo, tunaacha kwenye ubovu mbele. Mpaka sasa hivi unamuona Ateba bado yupo. Ana kazi gani? Anasubiri nini Ateba? Anasubiri nini Ateba?
Huu msimu itakuwa tuanze cha kwanza kabisa, fukuza Ateba, tafuta namba 9 Amana, lete pale. Wana Simba tunapiga makofi. Tunaona wanaondoka viungo, tunaona wanaondoka mabeki nyuma, wakati ukiangalia Simba
Kwa Celestine kuwa
Dede, Dede acha kumugunya maneno, wewe mtu wa mpira. Dede si kocha. Wewe unasomea ukocha Dede. Wewe unasomea ukocha.
ndio.
Aniambie shida ya Simba msimu ni nini? Yaani ukiangalia Simba wapi sehemu imeleta wiki? Wiki ipo wapi? Wiki ya Simba ni mbele, safu ya ushambuliaji namba 9. Shida ya Simba tukopo sio nyuma defense.
Sasa viongozi wenu hawaoni?
Ndio mimi ninachoshangaa, kwa nini tubomoe timu yetu nyuma na viungo katikati? Kwa nini tusibomoe mbele kwenye shida, kwenye ubovu kule juu? Hivi leo hii imefikia kweli sisi Simba hata Mo haogopwi? Hivi Mo kweli haogopwi? Hans Poppe unaikumbuka Hans Poppe? Mo kwa anaogopeka. Mo kwa anaogopeka. Mnaweza mkamlaumu tajiri kama wazee jana wamejikusanya wanaanza kumpa lawama tajiri. Eti oh, toka Mo aje Simba tuje kumfunga Yanga. Sisi hatulalamiki kuto kumfunga Yanga. Sisi tunalalamika kufanya vibaya misimu minne. Shida sio kumfunga Yanga tu, shida tunafanya vibaya misimu minne. Kuna kipindi watu wa tunalalamika nini? Hatulalamiki kumfunga Yanga. Kweli Mo alivyokuwepo Simba nyuma, tulikuwepo kweli Yanga anatufunga. Lakini Simba
Sasa hivi sasa mbona timu yenu haieleweki? Wazee wale wanamlaumu tajiri, nyinyi juzi mlikuwa mnamlaumu Mangungu. Na bila shaka wa viongozi nao kuna watu watakao walaumu.
hivi Dede. Dede, nikuuliza swali rahisi. Ulishawahi kwendaga hapa kaskazini labda Moshi kule? Ulishawahi kwenda Moshi? Moshi kule ukienda siku za mwisho wa mwaka wakienda kule, kama huna hela usikilizwi.
Eh?
Moshi ukienda kama huna hela usikilizwi, unaenda kubeba mbege tu, kazi yako ni kubeba mbege. Kwa sisi hatuwezi kumsema tajiri. Yaani tumseme mtu anatoa hela analeta wachezaji tumseme, tutakuwa sisi machizi. Yaani unadiriki vipi mwana Simba unamsema tajiri? Hebu tutumie hii akili moja. Kipindi unajua tajiri alivyo anapongoza taasisi, hawezi kufanya jambo bila kuwa na watu sahihi wa kumuongoza. Unakumbuka enzi Hans Poppe? Hans Poppe alikuwepo, Mosa alikuwepo. Walikuwa wachezaji wazuri. Bwali hajaja hapa. Miquissone hajaja hapa. Hatujamchukua Bernard Morrison na mkataba wake Yanga. Sio Mo yule alikuwa anasajili, alikuwa sio Mo yule. Sisi tunasema Mo ana makosa.
Lakini hapo nazungumzia sasa kwenye kusimamia.
Mimi naongelea kusimamia, yule ni tajiri. Tajiri hawezi kufanya kitu akiwa na viongozi wa nyuma wanaomzunguruka, hawezi kumpa hamasa. Hans Poppe kwa anampa hamasa Mo, alikuwa anamwambia sajili blaza, tutie hela blaza. Alikuja Miquissone, Mo ndo tajiri. Alikuja Bwalya, Mo ndo tajiri. Alikuja Peter Banda, alikuja Sako hapa, Mo ndo tajiri. Alikuja Bernard Morrison, tumemnunua na mkataba wake Yanga.
Kuna mtu alinipa hoja mmoja miongoni mwa mashabiki, naye ana ambaye anaamini labda mnaweza mkafanana mtazamo. Yeye anaamini wajumbe wa bodi labda mfano kwa klabu ya Young Africans wengi ni watu ambao bakulipo tofauti na wajumbe wenu, yani manake watakuwa ndio ndio nyingi.
Ngoja kidogo niingie deep hapa, wewe kashindwa kukuchanganyulia. Hapa ngoja niingie deep kidogo ili uelewe. Umeiona Yanga? Umeiona Yanga vizuri? Yanga kabla ya GSM kuja Yanga, kulikopo kuna kiongozi yupo mwenyekiti ambaye anaitwa nani huyo?
Mshindo Msolla.
Mshindo. Walikuwa Yanga achukua ubingwa. Alipokuja GSM mara ya kwanza pale Yanga, bado huo msimu wa kuchukua ubingwa hela ipo, lakini ubingwa hajachukua. Walikuja wachezaji wa ajabu ajabu, si Barinya, si nani. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mfumo kama wa Simba kwamba tajiri yupo, lakini hela ikienda inaenda kwa watu ambao sio sahihi. Wachezaji wanakuja ajabu ajabu, Barinya sio amekuja wachezaji kibao pale Yanga ajabu ajabu. Unajua Yanga alifanya nini? Kitu alichokifanya unakijua?
Walifanyaje?
Kama unakumbuka vizuri, injinia anaingia mara ya kwanza pale Yanga. Si tulijua injinia ndio GSM anasaini mikataba ya kwanza, uongo kweli? Mkataba wa kwanza wa Yanga na GSM alisaini injinia. Yaani kiufupi injinia katoka upande wa GSM kwa upande wa tajiri. Hivi unanielewa vizuri? Yaani yule injinia unaomuona katoka upande wa nani?
Kama nyinyi ilikopo babla, kama nyinyi ilikopo babla.
Wa tajiri. Babla, umeelewa vizuri? Kwa nini sasa? Hapo injinia lazima awe na uchungu na hela za tajiri wake, kwa sababu si tajiri ndio katoka upande wake yeye, si ndio? Ndio maana Yanga akabadilisha mfumo, kiongozi mkubwa wa Yanga akajiuzuru upande wa GSM, akaja akagombea cheo kama kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo kiufupi, Yanga inaongozwa na GSM tajiri, kwa sababu unapongelea engineer unamwongelea GSM. Ndio sisi tunachotaka. Mo amtoe mtu upande wake yeye ili aje asimamie hela zake yeye kuliko hawa watu tunaowaona sisi. Hawa watu wameshindwa kusimamia. Tuliwaamini kweli kwa hapa timu, tulikubaliana nao kweli kwa hapa timu, lakini wanashindwa kusimamia Simba, na ndio maana Simba inafanya vibaya. Ukisema mseme Mo, miaka ya nyuma Mo alikuwepo na tuko tunasajili vizuri. Kwa sisi tunamsema mtu kwa fakti, hatumsemi mtu kwa ushawishi, kwa fakti. Na wazee, watu niwaambie tu ukweli. Mapambano sisi tunayofuata tunapambana hadi nyinyi wazee mliokaa vikao jana. Hivi nyinyi Mnajisikiaje wazee mnaenda kuita press, mnaenda kukaa baa, mnajisikiaje? Hivi hamjiulize hayo maswali? Hebu angalieni wazee zenu wa Yanga wakienda kufanya press wanaenda kufanya wapi? Hivi hamjawahi kujiuliza? Mnapokuja kutusema sisi tunapopambana kufanya revolution Simba yetu ikae sehemu nzuri, mnatuona sisi akili hatuna. Nyinyi mnaenda kufanya press mnakaa baa. Wazee wa Yanga wanafanya press wanakaa kwenye klabu yao. Wazee wa Yanga wanatambulika na klabu, nyinyi hamtambuliki wazee. Sisi tunapambana kuitetea Simba pamoja na ninyi wazee, mnatutoa sisi tena akili eti hatuna akili. Oh, sio ameibuka. Unaenda kufanya press bar. Wazee wa Yanga wanaenda kufanya press kwenye klabu yao. Wazee wa Yanga wanatambulika, nyinyi hamtambuliki. Alafu mnatuona sisi hatuna akili. Jamani, Simba inaangamia. Simba inaangamia.
Yeah.
Narudia, Simba inaangamia. Mnatuona sisi hatuna akili. Kuna muda mtakuja kuelewa sisi tunamaanisha nini. Najua sasa hivi mnatuona hatuna akili. Mnajua sisi tunatengwa, sisi ni nani, lakini ukweli uliokuwepo kati yetu sisi na nyinyi, sisi mashabiki wa Simba natuelewa tunachokizungumza kuliko nyinyi mnachokifanya. Nyinyi hamueleweki. Uongozi umefeli baba.
Kwa namna mpaka sasa hivi unasema uongozi umefeli. Watu wanajiandaa, watu wanasajili. Mpaka sasa hivi kwenye asilimia za kuangalia kama kocha wewe unasemaga mwenyewe una taaluma ya ukocha. Nani msimu huu tunaweza tukampa asilimia hata 5 ya kuanzia kuelekea kwenye ubingwa?
Nimekwambiaje? Hili Simba iende sawa. Hili Simba iende sawa. Mashabiki tusikilizwe tunachotaka na wanachama tunachotaka. Ubovu wa Simba namba 1 ni uongozi umeshindwa kumsimamia tajiri. Sisi hatutaki uongozi kwa sababu umeshindwa kumsimamia tajiri.
Unaona hilo likiwezekana, manake wanaendelea na usajili.
Nakwambiaje? Kwani msimu uliopita usajili hatujafanya Simba?
Mlifanya.
Msimu wa juzi hatujafanya usajili?
Mlifanya.
Mwaka wa nyuma hatujafanya usajili?
Mlifanya.
Matokeo yake ni nini?
Tofauti sasa hivi kuna kamati ya usajili.
Kamati sio shida. Mnapotengeneza, sikiliza, unapotengeneza kitu Isaya, unaangalia ubovu huku na huku, ubovu uko wapi?
Unaiamini?
Ubovu tulishaona. Kama tulimtoa kweli Chama, tuliamini ubovu wa Chama ndio Chama mbovu, kaondoka na alikuwa muhimili wa timu. Kwa nini tushindwe kumtoa Mangungu? Kwa hiyo mchezaji alikuwa mbovu aondoke, viongozi kwa wabovu tukuambia ati sisi tuna.
Tumalize hii kesi kwa short and clear. Tumalize kwa short and clear. Nataka unitajie hapo, maana umesema umetumia neno gani hapo? Mangungu kafanyaje?
Nimekwambiaje? Kama tumekubali Chama kuondoka, alikuwa muhimili wa timu na alikuwa kweli mbovu, na tukakubaliana Chama mbovu anahujumu timu kaondoka. Tumeangalia sisi sasa hivi hamna mwana Simba sio tatizo la timu ni upande wa uongozi, ameshindwa kuisimamia Simba. Sio kama wabaya, watuelewe. Wameshindwa kuisimamia Simba. Tumeshindwa kuchukua ubingwa misimu minne mfululizo. Shida sio kufungwa na Yanga tu.
Sawa.
Hatujafanya vizuri misimu minne.
Tuna mention, angalia pale, tuna mention. Taja matatizo matano. Hilo la kwanza. Matano, sasa twende la pili.
Ngoja.
Maana la kwanza hapo umesema nini?
Ngoja, ngoja. Yao umekosea kuuliza, umekosea kuuliza.
Mention, usieleze maelezo.
Ungesema hivi, nipe sababu za kukataa uongozi.
Sio sababu za kukataa.
Matano.
Hilo la kwanza ushaelezea. Hilo umeelezea, nataka umention matatizo ya Simba matano. Hilo la kwanza ukiwa umetoa na maelezo.
Tatizo la pili, tumeshindwa kutengeneza wanachama wapya ambao wanachama wa zamani wanapiga vita wanachama wapya. Wanajua wanachama wapya watakuja na mawazo mapya. Wanataka mawazo hayo ya zamani kwenda kwa mfumo huu. Wanajua wazi.
Hayo maelezo. Twende la tatu, twende la tatu.
Maelezo. La tatu, Simba tumeshindwa kufanya vizuri misimu mingapi? Minne mfululizo. La nne, Simba, uongozi wa Simba unashindwa kusikiliza watu wanataka nini. Mashabiki wanashindwa kutambua kwamba wanaongoza watu na watu wana matakwa yao. Wanashindwa kutambua wanachama wanataka nini na mashabiki wanataka nini. Cha tano, viongozi wa Simba mtusikilize sisi mashabiki, tuna kitu tunakilenga, sisi tunaelewa mnachokifanya. Mmepambania kweli timu, mmepambana timu imefika mbali, lakini kuna muda mazoea yamefika mwisho.
Manake hamsikilizwi.
Tunataka tusikilizwe na sisi wasome. Mimi nawashauri mara nyingi, someni comment, mtapata maoni ya wanachama wenu na mashabiki wenu. Hamwezi kuongea tu bila kusoma comment, mtaona maoni. Maoni hamna shabiki wa Simba asema nataka uongozi huu.
Wana mitandao?
Kwani mitandao, kwani wanapostia wapi? Si kwenye page ya Simba? Wao si viongozi, wapitwa review, waangalie comment za watu wanataka nini. Watu wanataka uongozi utoke, upishe. Wakishapisha waje viongozi pale wapya.
La kutoka inawezekana.
Ndio hivyo tunapambana watoke, kwani wao wanajua kabisa, unajua wao wanaelewa kabisa kwamba kelele zao sasa zetu kututoa. Tunatolewa wapi kwenye mkutano mkuu? Na kwenye mkutano mkuu wanaokuja watu zao, sasa utawatoa watu.
Hivyo wewe ujiulize kwa nini Mangungu Hivyo ujiulize kwa nini Mangungu anakimbilia kwenye mkutano mkuu, ujiulize kwa nini?
Mkutano mkuu?
Anajua kwa kelele hawezi kunitoa. Ndio maana nakwambiaje, fateni utaratibu. Wanajua mkifuata utaratibu kumtoa muwezi, kwa sababu hao watu wanakuja katika mkutano mkuu, watu zao, sasa utamtoa. Mkutano anakuja wazee, wazee watu zako utamtoa.
Yaani kwa maana mkutano ukija ile wanachama na kadi zile na
Umtoi, ndio watu zao. Wao ushangai kwa nini Simba haitengenezi kadi mpya za wanachama? Kwa nini wao ushangai?
Wewe una sifa za kuingia?
Mimi sina sifa haya. Mimi ndio nataka revolution, sifa sina, nitaingia.
Yuhu!
Na nakuuliza swali. Wewe hivi ujiulize kwa nini?
Mtoto mdogo.
Ah, no, sikiliza Dede.
Utoboi.
Dede sikiliza. Nakuuliza swali.
Wajumbe wanakupiga.
Sikiliza Dede.
Kadi huna.
No, sikiliza. Wewe ujiulize kwa nini viongozi wa No.
No kadi, no mkutano mkuu.
No change, no fans. Do you understand? No change, no fans. Sikiliza, watakao ujiulize kwa nini viongozi wa Simba hawataki kubadilika, kutengeneza kadi mpya. Wanajua hawa vizazi vipya wakija hawa watatutoa. Ndio maana nakangania mkutano mkuu, mkutano mkuu, mkutano mkuu, kadi hizo za zamani. Hamtaki wanachama wapya. Kwa nini hamtaki wanachama wapya? Ili mkutano mkuu ufanyike, tengenezeni kadi mpya za wanachama afu sisi tuje kama mtakaa hapo. Kama nataka, narudia, sataka mkutano mkuu. Kama mkutano mkuu hujafanyika, wakutoeni. Tunataka mtengeneze kadi, sisi tununue kadi.
Kwa hiyo kimasta, manake hata kitu ambacho mnakipambania, manake hata ikipatikana mkutano mkuu
Hatoki. Sasa anatoka anaenda wapi? Wanakuja wazee wenzako wamejaa wazee kibao, utamtoa. Hivi utumie akili, kwa nini wanakataa kutengeneza kadi za wanachama? Wao wanafikiria Yanga jinsi walivyo sasa hivi wanachama wapya vile. Alafu kiongozi afanye mambo ya ajabu ajabu kama alafu kiongozi atakaa. Wana hadi Kizinga kadi anayo. Kizinga pale makumbusho kadi anayo, watoto wauza bagia kadi wanazo za Yanga. Wanachama kibao hapo. Wanakutoa.
Wana mfumo mzuri.
Lakini sisi Simba wanajua wanaokuja ndani wa mkutano wao wenyewe huwezi kumtoa.
Mandala, sasa tumalize na hili. Hayo nyinyi mnaendelea na migogoro, manake makundi kama mawili au matatu hayapatani. Manake inaonekana wapo wale manake kwa upande wa mwekezaji manake Mo Dewji, lakini wapo ambao kwa upande wa mwenyekiti wa Simba manake Murtaza Mangungu. Manake jana wale walikuwa wanampambania Mangungu, nyinyi mlikuwa mnampambania Mo, ndio inavyoonekana.
Ndio.
Mitazamo iko hivyo. Sasa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said jana kwenye tamasha amesema bwana, msimu huu ndio msimu ambao wamefanya usajili bora kuliko sajili zilizopita. Mkiwa mnaendelea na mgogoro, kiongozi mkubwa kama yule ambaye ashathibitisha ubora wake na katika sajili ambazo amesajili zimekuja kuleta impact kwenye misimu hii ambayo nyinyi mnapiga kelele, haikutishi, haikuogopeshi kuona kwamba ile back to back saba ambazo amesema babake Ally Kamwe aliambiwa na mwanae zinaendelea kutimia?
Kwa huu mfumo unavyoona Singida inachofanya, unavyoona Azam inavyofanya, ukiangalia Yanga wanachokifanya kutubomoa sisi na kutengeneza wao. Sisi ndo tupo hivi. Msimu ujao kazi tunayo, mimi nakwambia. Na ukiona mchezaji anakuja Simba tumemtaka kimataifa, Yanga hajamtaka. Ukimwona mchezaji Simba tunamchukua, tunamsajili Simba sisi. Injinia hajamtaka.
Hakuwa na interest naye.
Narudia, mimi sifichi babu. Ukimuona player tunamtaka Simba, tunaweza tunamchukua, anakuja Simba Sport Club. Engineer hajamtaka. Na sio sababu eti Mo hana hela. Hatuna watu sahihi wa kutaka wachezaji bora she. Conte sisi tumemtaka sisi yule. Tumemtaka sisi yule bana.
Manake kama ingekuwa sasa hivi nyinyi wote wanaume, labda Simba na Yanga wote wanaume, mnamtaka demo. Manake kwa upande wa Yanga engineer angekuwa HB.
Wewe umemwona engineer, umemwona engineer kwa makini. Mchunguze vizuri engineer. Yule engineer yule. Damdam zake na Spopo kuna kitu kina share. Yule engineer na Spopo kuna kitu kina share. Chemistry. Spopo na engineer kuna chemistry. Ni mfumo ule ule. Mfumo wa Spopo Ndio engineer anacheka usoni hivi akisema mtu mzuri.
Alikuwa mafia.
Engineer hajacheka akasema Karia mitano tena. Sio engineer.
Alisema.
Sasa mitano tena. Watu waliompinga Karia nani? Jibu nani?
Young Africans.
Sasa rais wa Young Africans ni nani?
Engineer.
Engineer kusema Karia mitano tena.
Alisema.
Wanakuja kumpinga tena Karia nani?
Yanga.
Umeona anakuchekea machoni hivi. Alisema huyu mitano tena afu nyuma akampinga. Wewe yule Anspopu. Yule engineer Spop yule ndio tunataka sisi, tunataka watu kama wale baba. Sisi tunataka watu kama wale. Mo bila watu kama wale Mo hatoi hela.
Nisikilize, Mo bila watu kama wale, Mo hela atoi, ili Mo atoe hela mfukoni lake itoke. Wapatikane watu kama engineer kama kana Hans Poppe, ndio sisi tunachopigania. Akija mtu kama Mangungu, Mo hawezi kutoa hela, wachezaji wazuri wataenda Yanga.
Alikuwa Babla na watu wengi wakampiga vita.
Sasa Babla kipindi yupo Bernard Morrison alikuja Simba na mkataba wake akiwa na Yanga. Uongo, uongo. Uongo. Sasa hivi wachezaji wazuri Simba anakuja. Mo kabadilika nini? Sio yule Mo. Sasa hapo hebu pima kwenye mzani. Mo huyo huyo mmoja. Kipindi hapo kina Spop wachezaji wazuri wako panakuja. Kina Mangungu wachezaji wazuri wanaenda Yanga. Hujagundua tu kitu. Tajiri hawezi kutoa hela bila kuwa na watu kama wale mafia. Kwa nini GSM anatoa hela? Lipo ni engineer. Tajiri tia hela hapa mchezaji. Anatoa.
Ili bako milioni 400.
Ndio. Engineer anafuata GSM, wasikiliza. Huyu mchezaji tunataka hela, lete hela. Umeelewa? Anatoa. Hans Poppe anafuata Mo. Mo tia hela Miquissone mali. Haji Manara na Popo wameenda wamechukua Miquissone South Africa.
Kingine wanachosema kwamba sababu ambayo inapelekea wachezaji wengi sasa hivi labda Simba anakotaka kuna kuwa na ucheleweshaji, maana atapelekwa nenda kwa hapa, atasajiliwa huyu, mara apitishwe hapa, mpaka kufika kwa tajiri kashapitia kwa watu watatu mpaka wanne.
Ndio maana mimi nakwambiaje, shida sio Mo, yule tajiri. Tajiri yoyote atoe hela kama nyinyi hamna misimamo. Sisi ndio maana tunampigia kelele wale waondoke, kwa sababu hawawezi kumpa mshamsha Mo.
Msimamo viongozi wako.
Narudia, tajiri hawezi kutoa hela yake mfukoni uko unacheka cheka hivi. Kipindi Spop yupo Mo alikuwa anatoa hela.
Viongozi wenu wanacheka cheka sasa hivi.
Ah, bwana hivi mimi huyu nielewe nini Sadede? Narudia hii kauli nisikilize, ishika kwa makini. Tajiri kazi yake ni kutoa hela. Na hela kutoka ni chungu. Kama una msimamo hela haitoki.
Viongozi wako wana msimamo hawana msimamo?
Wewe si unaona ile msimamo wanao? Hela singekuwa inatoka. Wewe muone kipindi kile Hans Poppe yupo. Alikuja Miquissone pale kutoka Yanga kaja na mkataba wake. Simba kaja na mkataba wake Miquissone. Wachezaji wakija wanaishia airport wanakuja Simba wote. Bwali akaja, wewe Bwali akaja, wewe usiruke. Bwali akaja, nisikilize. Bwali yule kaja Simba, Bwali alikuwa anaenda Yanga, Bwali akaja Simba. Na kutajia tu Bwali alikuwa anaenda Yanga kaja Simba. Chama mara ya kwanza anakuja Tanzania na rasta zake kwa anaenda Yanga, kaja Simba. Huyo ndio Hans Poppe. Simba tuna watu wa hivyo sasa hivi, ndio maana tunapigania waondoke waje watu wa hivyo kumtisha Mo.
Pole sana.
Tunataka watu nisikilize. Tunajua kweli Mo ana shida zake, tunazijua. Lakini hatuwezi kumlaumu Mo kwa sababu hakuna watu wa kumtisha Mo.
Basi baba, basi pole sana Mandala.
Tunachotaka sisi mtu akumtisha Mo, tajiri toa hela tusajili, ndio tunachotaka. Kina Mangungu hawawezi.
Pole sana mama shabiki.
Nisikilize.
Hivi mishipa ina
Mangungu wewe ni usile si kwanza usile kifurushi.
Anakula kifurushi.
Mangungu hawezi kumfuata Mo kumwambia toa hela, ndio maana tutaki akae.
Basi.
Tunataka tajiri.
Jua kali sana Mandala. Nenda
Wewe tunataka tajiri wa kumwambia Mo.
Kapumzike Mandala, jua kali.
Tusajili. Leo hii Mo haogopeki.
Basi,
Wewe Mo haogopeki sasa hivi. Mo anamuona kawaida tu sasa hivi, haogopeki, hamuogopi Yanga, hamuogopi. Kipindi hiko Yanga kitajua Mo anakimbia wote Yanga.
Basi baba, basi baba.
Kipindi hiko Yanga kitajua Mo huyo mbio. Kama vile Mo huyo mbio.
Twashakuelewa.
Nashukuru.
Bwana, mimi kwanza ni kifurushi nina kazi maalum.
Ami kidogo.
Nataka nikaigandishe utapunguza dozi. Nataka nikaigandishe dunia kwa dakika 3.
Poa.
Kila la heri bwana. Katumie panado. Haya bwana, huyo ni Mandala shabiki wa Simba ambaye ametoka kulalamika sana hapa mpaka jasho kalowesha t-shirt. Bwana mimi wacha nile vifurushi vyangu tena. Muda mchache nalia huku nasimulia.